Nimepata nguvu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji cha Galapo, Mheshimiwa diwani wa kata ya Galapo, mbunge wa Babati Vijijini, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa wabunge wote, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala na vyama vingine vyote, ndugu zangu wananchi, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe na tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wananchi, mimi si mgeni wa Galapo, au mwingine mnaniona ni mgeni. Mi nakujaga sana Galapo, ingawa naendaga kanisani pale, lakini nakutana na nyie njiani. Uongo kweli? Kwa hiyo nimefurahi sana kwa mara nyingine leo, badala ya kwenda kanisani leo nimekutana na wote, Waislamu, Wakristu, Walokole na wote. Leo nimefurahi sana na nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa. Nimshukuru vile vile, sasa pigeni makofi hata kwa Mungu basi. Nashukuru vile, namshukuru sana Jitu, mbunge wa Babati Vijijini. Tungeweza tukapita kwenda Vuru mpaka Mererani, lakini ametufanya tusimame hapa tufanye mambo ambayo watu wa Galapo mtayakumbuka na sisi tutaikumbuka Galapo. Nafurahi kuwaona hawa mama zangu walionipa kura. Mimi nilianza kuwa mbunge wa viti maalum kwa mara mbili, sasa niko jimboni, nimepata fursa ya kuwaoneni jamani. Narudia shukrani zangu za dhati kila wakati. Ndugu zangu, maendeleo hayana itikadi, na kama tutakosea kufanya maendeleo yawe na ya itikadi, hatutaenda kwa kasi tunayotaka. Hivyo leo tulipokutana hapa, hatupaswi kuangalia nani ni nani, tunataka kuona kwamba kituo cha afya kinakamilika, kina mama wa Galapo wanakuwa hawana wasiwasi, wakipata shida wasipate shida, lazima waje kujifungulia hapa. Uongo kweli? Na nimeambiwa kuna vijiji vingine na kata zingine wanakuja huku Galapo, ndipo inavyojulikana zaidi. Kwa hivyo tukigawanyika, hatutaenda kwa kasi ambayo inatakiwa. Lakini lazima niseme kwamba bila nguvu ya Magufuli kuonyesha njia ambayo ni ya uhakika, hata sisi tusingekuwa pamoja hapa. Huo ndio ukweli wenyewe. Ninampongeza Mheshimiwa Rais, tumempata kiongozi ambaye hapendi maovu na kila mmoja anashukuru. Nyewe mnataka majambazi hapa? Mnataka mafisadi hapa? Mnataka watu wanaotukana tukana watu hapa? Kwa sababu ya nani? Wanaogopa wote, hakuna anayeinua mdomo wake kutukana hata moja kwa ajili ya Magufuli, na ndiyo tunataka baba awe hivyo. Uongo kweli? Uongo kweli jamani? Kwa hiyo tumepata kiongozi shupavu, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu, lakini tumuunge mkono kwa kazi tu jamani, sawa? Na kama tunataka kazi tu, tuanzie na afya ya wananchi wetu. Kwa hiyo nampongeza sana Jitu kuja kutoa mabati haya. Ninyi mlikuwa mnasikia mimi mtangulia Jitu, niwatangulia hao wote kuwa mbunge, na wote ni wanangu. Tumbo la mama huwa halichagui. Wote hao wote pamoja na machadema haya wote watoto wangu. Tumbo la mama hali nini? Halichagui, lakini walio wengi ndio wale ambao nilikuwa nawategemea sana kwa kuungana mkono wananchi na viongozi wao. Huo ndio ukweli ambao umepeleka Hanang' ikawa juu sana. Ukija kule unakuta kila zahanati inayojengwa wananchi wamejenga mpaka kwenye lenta, anakuja mbunge wao, inakuja halmashauri yao. Na mimi naishukuru sana halmashauri ya wilaya ya Babati kwa kufanya kazi nzuri, na mkurugenzi nakupongeza sana. Mkishikana hivyo, wananchi wanafanya, wanaleta maendeleo, mbunge wao anaunga mkono pamoja na madiwani, na halafu halmashauri nayo inakuwa pamoja.
Na hakika Babati itakuwa sio ile ya jana, itakuwa ya kesho.